Ikiwa ni katika mfululizo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo, hii ikiwa ni sehemu ya 13. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi anayeitwa Hussein Molito ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0718975659. Lakini unaweza kuwasiliana nasi watu wa Simulizi Club kupitia nambari za simu ambazo ni 0743217523. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club, iwe ni Instagram, YouTube au Facebook, kote huko tunapatikana kwa jina hilo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia jina hilo la Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele, ikiwa katika sehemu ya 12 tulishia pale ambapo Aloisi na Hilda wameamua sasa kwenda kwa mganga wa kienyeji ili aweze kuwapatia tiba ya mtoto wao ambaye alikuwa anasumbuliwa na kifafa ambacho inasemekana mzazi wao, yani mama yao, ndiye ambaye amehusika katika ugonjwa huo. Na sasa tusonge mbele. Kazi hiyo ya kumtibu mtoto huyo ilidumu kwa muda wa masaa 4 na ilipofika saa 11:30 walimaliza kazi yao na wote wakarudi nyumbani. Tumefanikiwa kumponya mtoto wenu na kumfungua kutoka kwenye kifungo alichofungwa, lakini zinahitajika fedha kwa ajili ya kuwapa wale wasaidizi mliowaona, maana haikuwa kazi ndogo, na uzuri hata nyie wenyewe mlikuwepo na mkaona. Aliongea mganga huyo, na wazazi wa Ivani, yani Hilda na Aloisi, wakaangaliana kwa furaha na kumwangalia tena mganga yule. Itagharimu kiasi gani mganga? Aliuliza Aloisi na kumfanya mganga mtazame kwa sekunde kadhaa. Hapo kila mmoja alikuwa anahitaji alipwe 100,000 kwa ajili ya kazi aliyoifanya, lakini wewe nenda kalete 600,000 tu, mimi nitajua jinsi ya kuwapoza tu na tutagawana hiyo hiyo kwa kazi yote tuliyoifanya. Aliongea mganga huyo na kuwafanya wazazi wa Ivani wapate pigo jingine katika mioyo yao. Sawa, acha mimi niende nikaitafute, nitarudi kuja kuichukua familia yangu, aliongea Aloisi na mganga akamruhusu. Kijana, najua kwamba hali ni ngumu. Hata ukiitafuta hiyo hela kwa muda wa wiki moja au mbili, bado ni muda sahihi wa kuwalipa hawa watu. Pia nitakuwa nimepata wakati mzuri wa kumchunguza mtoto juu ya kile tulichokifanya. Aliongea mganga huyo na kumfanya Aloisi aiage familia yake kisha akaondoka. Alipokuwa njiani wakati anarudi safarini, alitawaliwa na mawazo mengi sana. Aloisi hakuamini kama mama yake mzazi alidhamiria kabisa kumwongezea dhiki katika maisha yake. Hakuamini kabisa kama mama yake alikuwa na nia thabiti ya kuondoa uhai wa mtoto wake. Alijikuta machozi yakimtiririka kama maji na akawa anayafuta, huku akihofia abiria wengine wasijue ya kuwa alikuwa analia kwa wakati huo. Baada ya gari aliyokuwa amepanda kufika Bunju B, gari ile ilisimama na kuanza kuita abiria wanaoenda Dar. Walipanda abiria watatu na abiria mmoja akaenda kukaa katika siti aliyokuwa amekaa Aloisi. Za saizi kaka, alisalimia dada mmoja na kumfanya Aloisi amwangalie kabla hajajibu salamu. Hakuamini macho yake. Alikuwa ni msichana ambaye walipoteana kwa muda mrefu sana. Sasha, aliita kwa hamaki na kumfanya Sasha ajaribu kumkumbuka mvulana huyo. Ilikuwa ni ngumu kuvuta taswira kwa jinsi Aloisi alivyochoka na kuachia ndevu zilizoleta taswira isiyopendeza machoni pindi umtazamapo. Mimi ni Aloisi Sasha, umenisahau? Aloisi aliamua kujitambulisha ili kumsaidia dada huyo ambaye alionekana kumfananisha. Hey, wewe umebadilika sana, yaani hata sijakujua kabisa, aliongea Sasha. Ndio hivyo tena, maisha ndiyo yametufanya tuzeeke mapema, aliongea Aloisi na kumfanya Sasha tabasamu. Ehe, za miaka? Aliuliza dada huyo na kumfanya Aloisi atabasamu. Ha, safi tu, vipi ushaolewa? Aliuliza Aloisi baada ya kuiona pete ya Sasha katika kidole chake. Bado sijaolewa lakini nimevalishwa tu pete ya uchumba, aliongea Sasha huku akiona aibu kidogo. Hongera, Mungu mkubwa sana.
na inawezekana akawa na malengo mazuri sana kunikutanisha na wewe wakati huu. Aliongea Aloisi na kumfanya Salsha amwangalie. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza mrembo huyo. Nimepata matatizo kidogo huko nilipotoka, maana wakati nilipokuwa na kutafuta kwenye simu kwa bahati mbaya nilikukosa, so nikaamua kuishi maisha mengine baada ya kukukosa wewe. Nilipata mwanamke na kwa bahati nzuri nikazaa naye, lakini kwa upande mwingine ikawa bahati mbaya kwangu kwa kuwa familia yangu haikuwa tayari kumpokea mwanamke niliye naye wala mtoto wangu. Wakaniambia nichague kati ya kuitelekeza familia yangu au kuishi na wazazi wangu. Nilichagua kuishi na huyo msichana na mwanangu kwa kuwa ndio furaha yangu, na niliwaahidi kusimama nao mpaka mwisho wa uhai wangu. Sasa hivi mwanangu ni mgonjwa sana na tiba yake inagharimu shilingi 600,000. Maisha yangu ni magumu sana Salsha, na ndani kwangu nina akiba ya shilingi 200,000 tu. Aliongea Aloisi na kumfanya Salsha kusikitika sana. Pole sana Aloisi. Mi toka nilipoibiwa simu nilishindwa kuirudisha namba yangu ile kwa kuwa sikuwa na kitambulisho, na pia namba zako sikuhifadhi katika barua pepe, ndio maana ikawa ngumu kukutafuta. Pia nadhani haikuwa mipango ya Mungu kutukutanisha tena, maana nadhani tulisharidhiana kuwa marafiki na baadaye tungekuwa wapenzi kama si mke na mume kabisa. Lakini ninachokushauri ni kwamba usichoke tu kumwomba Mungu, maana yeye ndio anagawa mitihani na kila mtihani ameumba ufumbuzi wake. Kwa sasa hata mimi uchumi wangu umeyumba, lakini nitakupatia kiasi cha shilingi 200,000. Aliongea dada huyo. Nashukuru sana Salsha. Aliongea Aloisi, na Salsha akafungua pochi yake na kutoa simu. Aliandika namba kadhaa kisha akamuomba amtajie namba zake za simu. Baada ya Aloisi kumtajia namba za simu, ndipo dada huyo alipomtumia 230,000. Hiyo ilisaidia kupunguza mawazo na wakajikuta wakipiga stori na kukumbushiana yaliyopita wakati kila mmoja alipokutana na mwenzake siku ya kwanza. Walishuka wote Bamaga na wakaachana hapo baada ya Salsha kupanda bajaji kwa kuwa haikuwa mbali sana na maeneo hayo, na Aloisi akaenda kupanda daladala. Aloisi alihifadhi namba ya simu ya Salsha kwenye simu yake na kufika nyumbani kwake. Kwa kuwa zilihitajika 300,000 zaidi, aliamua kuuza baadhi ya vitu walivyokuwa navyo na kutimiza kiasi hicho cha shilingi 600,000, na siku tatu baadaye alirudi tena Bagamoyo kwa ajili ya kupeleka amana ya watu. Safi sana kijana, lakini itabidi muendelee kukaa hapa kwa muda wa wiki 2 ili tumalizie kabisa hii tiba, aliongea mganga huyo baada ya kupokea mzigo aliopewa na kuhakikisha kama umetimia. Sawa, sisi tupo radhi mtaalamu, aliongea Aloisi na kupeana mikono na mganga huyo. Baada ya wiki 2 kupita, mganga huyo aliridhika na maendeleo ya mtoto na kuwaruhusu ili waweze kurudi naye Dar es Salaam. Walifika salama na kufikia nyumbani kwao ambapo kulibakiwa na kapeti pekee baada ya sofa lao la watu wawili pamoja na meza iliyokuwa na TV na deki vyote kwa pamoja kuuzwa. Umefanya la busara sana mume wangu. Kama tumepangiwa hivi vitu kuwa navyo basi tutavipata tu vingine, aliongea Hilda na kumkumbatia Aloisi. Hata mimi naamini hivyo mke wangu, aliongea hayo na kumkumbatia mpenzi wake. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kwao na walitimiza kwa kufanya tendo la ndoa baada ya kutoshiriki tendo hilo toka walipogundua ya kuwa mtoto wao ana matatizo. Mvua nayo ilinyesha kusindikiza usiku wao, na katika usiku huo kile kilichotokea katika mgongo wa Aloisi kilimshitua sana bibie na kuhisi huenda ikawa ni mshindo utakaowaletea mtoto mwingine. Ulikuwa ni utabiri mzuri sana, kwani baada ya mwezi mmoja kupita bila Hilda kuziona siku zake, hapo ndipo walipoenda hospitali kupima na kugundulika ya kuwa Hilda ni mjamzito. Furaha ikarejea katika familia hiyo, maana Ivani alirudi shuleni mbali na kufokewa, lakini Aloisi aliendelea na kazi, huku genge lililouliwa mtaji likaweza kuamka tena na kufanya maisha yao yarudi kama zamani. Baada ya mimba kufikisha miezi 3, ndipo Hilda alipoanza kwenda kliniki. Mimba ilipofikisha miezi 4, walikubaliana wote wawili waende kliniki kwa kuwa mjamzito akienda na mume wake basi hupata nafuu ya kutokaa foleni. Wawili hao walijiandaa vizuri.
Baada ya baba kumpeleka mtoto wake shuleni, alirudi na kumchukua Hilda taratibu mpaka wakafika hospitali. Walikaa foleni na kusubiri semina waliopewa, na baada ya semina waliingia kwa daktari na kupimwa. Baada ya kujaziwa katika kadi yao, wote kwa pamoja wakapelekwa kwenye chumba maalum cha kupima virusi vya ukimwi. Baada ya kugundulika kuwa wapo salama, waliruhusiwa na kurudi nyumbani. Siku hiyo Aloisi alisahau kuchaji simu yake, na alipofika nyumbani umeme pia haukuwepo. Hivyo kwa siku hiyo alihesabia ya kuwa hakuwa hewani. Ulipofika muda wa watoto kutoka shuleni, ndipo umeme uliporudi. Aliamua kutumia japo nusu saa ili aichaji kwanza simu yake, ndipo atoke nayo ili kama kuna watu muhimu waliokuwa wamemtafuta hata kwa njia ya ujumbe mfupi wa maneno, basi aweze kuwasiliana nao. Baada ya kupata jino moja la chaji, aliridhika na kwenda moja kwa moja shuleni ili akamchukue mtoto wake. Kabla hajafika shuleni, aliona kuna watu wengi wamezunguka eneo lililopo karibu na bustani ya shule. Alisogea ili apate kujua ni kitu gani kilichotokea. Baada ya kupiga hatua kadhaa, ndipo alipogundua ya kuwa watu hao walisimama kukizunguka kisima cha maji. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 13 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Tukutane katika sehemu ya 14 tufahamu kilichoendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.